Soka, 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 soka.
Kioma, nimekuita hapa.
Ndio bosi.
Kuna mambo yanaendelea humu ndani sio mazuri. Kuna kitu kinaendelea humu ndani sio kizuri. Kwa hiyo sihitaji Doris atoke nje. Doris ni bibi harusi mtarajiwa, namaanisha ni mchumba wa mtu. Mara ya mwisho ulifanya makosa Kioma, na nilikuonya, ila mara hii sitaweza kukusamehe. Ukifanya makosa kazi hauna. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa bosi wangu. Lakini kwa naomba nikushauri kitu kimoja.
Kitu gani?
Hivi kwa nini usimwache Doris akawa huru kabisa? Akafanya yeye kitu ambacho anakipenda kuliko nyinyi wazazi wake kumpangia.
Kioma,
Naam.
naomba uishie hapo hapo. Wewe huna mamlaka yote humu ndani. Fuata kilichokuleta. Wewe ni mlinzi tu wa getini. Huwezi kuongea lolote kuhusu familia yangu ama mimi. Unaanza kunizoea vibaya, si ndio?
Hapana bosi.
Fuata kilichokuleta. Na mara mwisho nilikwambia fanya kazi iliyokuleta hapa ndani. Usitaki kuingilia mambo ya familia.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Doris asitoke nje. Masharti na vigezo vizingatiwe. Doris asitoke. Sasa atoke nje, utanitambua mimi nani.
Lazizi. Lazizi. Hivi mwanao Kidi yuko wapi?
Kidi hayupo tangu alipotoka jana asubuhi mpaka sasa hajarudi.
Unataka kuniambia hata humo ndani hayupo?
Hayupo.
Mara nyingi mimi nikikwambiaga unaonaga kama yule mtoto mimi namchukia. Ila nakupa za ndani kabisa, hizi ni nyeti.
Kuna nini?
Mpaka sasa hivi Kidi ninavyokuambia. Maana jana kuna sehemu alienda kufanya tukio. Kuna wenzie wamekimbia, yeye kakamatwa.
Mtu.
Na hivi ninavyokuambia Kidi yuko Central.
Mwanangu yuko Central?
Yuko Stakishari, na anavyojua mimi pale Stakishari. Kuingia bure, kutoka na hela.
Kijiko cha masiala.
Mamangu mwanamke shahidi nesi, na uhakika na ninachokinena.
Kijiko cha masiala.
Na kusikiliza wewe kama mzazi.
Twende.
Twende.
Twende. Mwanangu.
Jikaze mama, jikaze.
Doris binti yangu.
Be mama.
Nimeongea kwa kirefu sana na baba yako kuhusu swala zima la wewe kuolewa na Charles. Nimejaribu sana kumshawishi, lakini baadaye nilipokaa kutafakari nikagundua kabisa baba yako yuko sahihi.
Kila nikiwazacho naona kabisa kinatokea.
Ndio, yuko sahihi kabisa. Ni bora mwanangu ukaolewa na Charles kwa sababu Charles ataweza kukuhudumia. Kulingana na hali uliyokuwa nayo, ni lazima upate mtu atakayeweza kuwa na uwezo wa kukuhudumia hata unapoumwa. Lakini maisha ya kina Chandimu kwa jinsi nilivyoyafuatilia na kuyapeleleza, hapana mwanangu. Hapana. Najua ni kweli unampenda. Tena unampenda sana. Lakini hebu angalia, leo hii wewe ukipata matatizo, Chandimu anaweza kukuhudumia? Na wakati hana kazi yoyote, hataweza kukuhudumia wala familia yake haitaweza kukuhudumia. Kwa hiyo nakuomba binti yangu, Nakuomba sana, hebu kubali kuolewa na Chazi, maana sisi wazazi wako ndio tunaokutakia mema kuliko mtu mwingine yeyote. Hakuna mtu atakayekutakia mema pasipo sisi wazazi wako, ama kutuzidi sisi wazazi wako. Olewa na Chazi mwanangu.
Mama, asante.
Kamugisha, nimefurahi sana kuitikia wito wangu. Unaofahamu mpira makaratasi?
Ndiyo nafahamu.
Vizuri sana. Mpira wa makaratasi ni kitu ambacho watu wanakidharau sana, lakini kama utatumia akili na ukatuliza akili, ni kitu ambacho kinaweza kikukupatia pesa na kukutajirisha kabisa. Kuna kazi nataka nikupe, na hiyo kazi utaifanya wewe pamoja na mwanafunzi wako Chandimu.
Umemfahamu vipi Chandimu?
Labda nikuambie, sio Chandimu tu, ninawafahamu wengi pamoja na wanafunzi wote unaowafundisha katika timu yako. Nataka utumie mpira makaratasi kusambazia madawa ya kulevya.
Labda sijakusikia vizuri. Umesema?
Kamugisha, nataka utumie mpira makaratasi kusambazia madawa ya kulevya.
Bro,
Subiri, usiwe na pressure. Kila kitu kitakuwa sawa na ondoa hofu kabisa.
mimi naomba kwanza nikuombe samahani. Pengine kama labda nitakuwa nimekupotezea muda wako. Lakini jambo jingine pia, kama kuna kitu chochote kile ambacho nimekukosea, naomba unisamehe. Brother, kwenye maisha yangu sikuwaza hata siku moja kwamba au kufikiri kwamba ipo siku nitakuja kutumia shortcut kwenye maisha yangu ili niweze kufanikisha kile kitu ambacho mimi nakihitaji. Bro, mimi nina ndoto ya kweli. Sijaradhimishwa na mtu. Na uzuri kwamba mimi nina subra pia. Kwa hiyo siwezi kutumia shortcut ili niweze kufanikisha hili. Kwa hiyo bro, mimi naomba samahani kwa hilo na nashukuru kwa muda wako pia. Siwezi kufanya hiyo kazi.
Mimi mwanzo nishavurugwa hapo unavyojua. Akili yangu haipo kabisa.
Mimi nisikilize kitu kimoja. Ukiendekeza hilo swala la mwanao unaweza ukajikuta ndugu yangu unavaa chupi kichwani. Tuliza akili.
Nisikilize nikwambie Kijiko. Wewe unaona kabisa pale mwanangu hana dalili ya kutoka. Na inaonekana pale tutatoa hela nyingi, mihela ko. Mimi nafanyaje?
Sasa cha kufanya wewe unavyotegemea mimi nina hela mimi ya kusema nitaweza kuchangia swala la kusema labda swala mimi nina hela naweza nikatoa pale kichwani.
Kijiko, wewe mwanaume, wewe uweza una mawazo mapya, ukanishauri mimi mtoto wa kike mimi nikafanya vile. Nisaidie.
Nikwambie kitu kimoja Pili Maboga. Kwenye hilo swala la akili na mawazo mapya, kwanza unataka kunivunjia heshima. Hivi kwa kichwa changu unavyokiona mimi naweza nikawa na wazo jipya au akili unaitoa wapi?
Kijiko, acha masiala, hebu nisaidie basi. Tunafanyaje?
Sasa mimi labda nikwambie tu kitu kimoja, ushauri huu ndio wa maana sasa. Kama utautendea kazi, pressure itashuka na utakaa sawa. Cha msingi mimi ninachokiona, twende moja kwa moja geto. Tukifika geto ni mwendo wa kunjunjana tu. Hapa tu. Twende.
Hivyo wewe Kijiko una akili kweli wewe? Yaani mimi mwanangu uko jela niende nikafanya mchezo wa matusi, niende nikafanya mchezo mbaya, maana yake nini? Hebu nishauri kitu cha maana.
Mimi nimekuona wewe mwanaume, nishauri kitu cha maana. Mimi nifanyeje? Yule mwanangu bwana.
Tunajunjana we. Tukishanjunjana tunaweza tukapata akili mpya na mawazo yaliokuwa takatifu.
Hivyo una akili kweli? Au akili zako zipo kwenye tipa la maji ya chooni? Mjinga nyo.
Tototo. Chuchuchu. Ah, jigi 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 jigi.
Nyoko nyoko. Papa.
Doko. Kwenda.
Mwanangu, hujala kitu chochote kuanzia asubuhi. Nimekuletea chakula. Eh? Unajua sisi kama wazazi wako tuna kila sababu ya kuchagua wewe chaguo lililo bora. Ni kama nilivyokueleza asubuhi kwamba mimi na baba yako tumekubaliana wewe uolewe na Charles kwa sababu ya faida yako, kwa sababu ya maisha yako. Binti yangu, usiwe hivyo.
Mama, sitaki kula wala kunywa. Na kingine, kama upweke, mbona mimi nishazoea toka kipindi niko mdogo. Naomba uniache peke yangu mama.
Doris?
Mama, sitaki, nataka kukaa peke yangu.
Waga tunekaro sisipopaswa kuwekwa, sisipopaswa kuwekwa, kuwekwa waga tunaweka mioyo isipopaswa kuwekwa, isipopaswa.
Brother, yani jambo ambalo mimi nimelizungumza, mimi siwezi kufanya biashara hiyo kaka. Ah, ndo hivyo, kwa sababu mimi kwenye maisha yangu nishajiwekea kwamba malengo yangu sitotaka utajiri wa kupindapinda, lakini naamini katika kipaji changu kwamba ndo kitu ambacho kitanipa utajiri wa kweli, lakini sio kufanya biashara haramu.
Fikiria mara mbili mbili kijana. Maisha hayana fair. Namba yangu unayo. Utakapokuwa tayari usiache kunitafuta.
Sawa, nashukuru bro.
Kamugisha, naona sasa nawe unafanya biashara haramu.
Latifa, yaani unajua mimi ni mwanaume ambaye niko tayari kufanya chochote kile kwa ajili yako ili niweze kukupa furaha. Lakini kitu kingine, juzi ni kitu gani ambacho umekifanya pale? Yaani unajua mimi na wewe tuko kwenye mahusiano, alafu unamchukua mwanaume mwingine. Mbaya zaidi, mbele za watu unanisukuma vile. Hivi ulikuwa na maana gani labda?
Bado anaendelea kushikilia msimamo wake. Anaonekana hayuko tayari kabisa kuifanya hii kazi.
Sijali mkuu, maisha yao nayajua vizuri sana. Huyu atatutafuta.
Una uhakika?
Na uhakika mkuu, atatutafuta na tutafanya naye biashara. Ondoa shaka.
Okay, sawa.
Kamugisha, mimi hakijakileta hicho. Mimi swala langu ni lile lile la kila siku. Sijaletwa na hilo swala. Tuachane na hayo. Mimi nimekuja kufuata talaka yangu. Nahitaji talaka yangu siku ya leo. Yaani msimamo wangu upo pale pale. Usiponipatia talaka yangu siku ya leo, nitakachoenda kukifanya au viongozi wa dini na jamii itanishangaa.
Latifa, naomba utoke kwenye huo usingizi ambao umelala. Toka kwenye hiyo ndoto ambayo unaiota hiyo.
Hivyo ni mwanamke wa aina gani ambaye huelewi kila kitu ambacho mimi nakwambia kila siku? Nilikwambia nini kuhusu talaka? Alafu mimi pengine naweza nikawa naonekana mjinga sana kwako, lakini kinachoniuma au kinachoniumiza zaidi nikikaa humo ndani, na ndio maana unaona muda mwingi nipo nje. Kinachoniuma ni mazoea, Latifa. Humo ndani bado kuna nguo zako, kuna yale mashuka ambayo tulikuwa tunayalalia mimi na wewe, bado harufu yako ipo. Ndio hicho kitu ambacho kinanitesa. Hivi kwa nini usirudi nyumbani tukaachana na hizo drama za kila siku ambazo tunazifanya? Wewe kwa nini, yani kwa nini huwi muelewa? Sawa, tufanye mpira na acha sasa. Haya, rudi sasa nyumbani.
Kamugisha, cha kusaidia tu. Si unaziona nguo zilizokuwa mle ndani na yale mashuka. Unaonaje ukiyachoma ili unisahau kabisa kamwe?
Ah, sawa. Sasa tufanye hivi Latifa, mimi na ombi moja tu kwako. Shida si mpira, si ndio? Haya, mimi naacha kuanzia leo, naachana na mambo ya mpira basi. Haya, rudi.
Kamugisha, unakumbuka kujifunika shuka kati kushakucha? Hey, nisikilize. Kwa sasa hivi mimi unavyoniona hapa, naitwa bibi harusi mtarajiwa. Ndio maana nahitaji talaka yangu. Uielewe hiyo.
Aya niaibishe, uridhike nafsi yako. Ah, sawa niaibishe. Kama tumefika hitimisho, hali mbaya. Ah, wewe wakunidhalilisha, wakunikataa na kuniaibisha. Hivyo hujui unaosababisha naweza kuniua kwenye baridi kali, matusi kuntukana, ukasukuma kwenye mvua.